Mgodi umetema.
Yap, mwanamichezo, mwanafamilia ya Mgodi Media, karibu sana Mgodini ukapate kujua mapya yanayoendelea katika vilabu vya soka hapa nyumbani. Karibu kwa uliye mgeni, usiache kusubscribe channel hii, gusa alama ya kengele pia ili kujua kila kinachotokea humu. Asante kwa uliyetutumia maoni yako kwenye akaunti zetu mbalimbali, utayasikia hapa hapa live hapo baadaye, lakini usisahau burudani bab kubwa mpya pia ambayo utaanza kuipata hapa Mgodini kutoka kwa mafundi wa sanaa mbalimbali ndani ya Talented Hours itakayoanza kukujia live hivi karibuni. Usipange kupitwa, stay tuned. Karibu. Tunayo taarifa kumuhusu kiungo ama nyota wa Young Africans Abubakar Salum JR ama Sure Boy. Yeye amesema kwa aina ya mastaa waliotua ndani ya Yanga mpaka sasa, basi msimu ujao utakuwa ni balaa tupu. Star huyo wa Taifa Stars amekiri kwamba atahitaji kufanya kazi ya ziada kutetea namba yake ndani ya klabu, lakini anaamini timu hiyo itafanya vizuri zaidi kwenye mashindano yote kuliko misimu iliyopita, wakianza na mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya mnyama Simba Agosti 13. Sure Boy amesema hana hofu yoyote kwa ujio wa mastaa hao, zaidi anapata morali ya kupambana, uwezo alionao akichanganya na uzoefu wa ligi. Anasema yeye hana sababu ya kuhofia usajili unaoendelea. Pia amesema ana imani na kipaji chake. JR anasema kila mmoja ana umuhimu wake kwa nafasi yake katika timu, hivyo ana uhakika wa kucheza na anajiamini anacho kipaji. Sure Boy alisema anatarajia kuona timu bora na yenye ushindani pia msimu ujao, wataendeleza walipoishia na watakuwa na matokeo mazuri ndani na nje kutokana na nafasi walioipata kushiriki mashindano ya Afrika. Asante sana kwa ambaye tuko pamoja, nimeona maoni yako kule Facebook. Joyce Mas, mwanafamilia kindakindaki huyu, unasema keep up the good work. Asante sana, tutafanya hivyo. Elia Chidobi kutoka Dodoma unasema good job, asante kwa kuliona hilo, endelea pia kutuwakilisha vyema pande hizo, na wengine wengi ambao ninaona maoni yao hapa. Tukiendelea na taarifa yetu tulionayo hapa, usajili wa kiungo Gael Bigirimana ndani ya klabu hiyo unazidi pia kuongeza chachu katika safu ya kiungo ndani ya Yanga katika msimu ujao wa Ligi Kuu Bara. Kiungo huyo wa Burundi mwenye sifa za kucheza kama mkabaji na mshambuliaji anaweza kuwapa hofu wachezaji wa kikosi cha kwanza ndani ya klabu hiyo. Mpaka sasa Yanga ina viungo kama Sure Boy, Faisal Salum, Yannick Bangala, Khalid Aucho na Zawadi Mauya, hivyo kama Bigirimana akiwa kwenye form basi yeye atapenya katikati yao. Yanga tayari imewatangaza Bernard Morrison, mzee wa kuwakera, Gael Bigirimana mwenye pira la Ulaya na Lazarus Kambole, na wamethibitisha kusajili wachezaji watano tu katika dirisha hili la usajili. Wadau wa soka nchini wameupongeza usajili wa mchezaji huyo kutokana na rekodi alionayo na kupita katika timu kubwa, huku wakiweka wazi ushindani utaongezeka katika nafasi ya kiungo. Mshambuliaji wa zamani wa Yanga Heré Morris yeye alisema ufanisi wake ndio utakaombeba na kumfanya acheze kwenye kikosi cha kwanza, lakini anaamini kabisa ushindani utakuwa mkubwa. Amesema ni usajili ambao utaongeza chachu kwenye eneo la kiungo. Kila mmoja anayecheza eneo hilo lazima azidi kupambana kwa sababu wanajua wote waliopo ni wazuri na atakayefanya vyema zaidi atapata nafasi ya kucheza. Mchezaji wa zamani pia wa Simba na Yanga za moyo ni Mogela, yeye alisema kwa uzoefu Bigirimana yupo vizuri na bado ana deni la kuonyesha uwanjani kwa sababu mashabiki wa Yanga watakuwa na matumaini makubwa baada ya mchezaji huyo kutambulishwa katika mkutano wao. Basi tumejaliwa kuwa na hayo kwa muda huu. Endelea kutufuatilia na kualika wanamichezo, lakini pia wapenda burudani ili kujua yanayowahusu humu mgodini. Mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.